Wapendwa, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni Bishop Ezra Asumani, UTM CEPAC Tanzania, Boko, Dar es Salaam. Katika shamba la Bwana nimefanikiwa kukutana na mtumishi wa Mungu, mzee wangu wa heshima sana, Reverend Emmanuel Manegabe Zagabe.
Ndiyo.
Yeye ni mchungaji wa UTM CEPAC Philadelphia Mukukwe hapa Bukavu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baba, shikamo.
Oh, marhaba mpendwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Asifiwe sana mpendwa.
Watumishi wa Mungu, tuko shambani mwa Bwana, tunatamani kusikiliza. Lengo letu ni kusikiliza shuhuda mbalimbali za watumishi wa Mungu waliomtumikia Mungu kwa miaka mingi na wanakuwa na shuhuda mbalimbali mahali ambapo Mungu aliwapitisha katika mapito, katika raha, katika furaha na shughuli nyingi ambazo wanakuwa wakiziendesha, na wanaposhuhudia tunatiwa moyo kweli kweli. Basi bila kupoteza muda, nitaomba baba ajitambulishe na tueleze ana mke au ni celibatere, lakini pia tueleze na watoto wangapi na wajukuu wangapi. Karibu baba.
Asante, nashukuru kwa kupewa neno mtumishi wa Mungu Bishop Ezra. Kama alivyosema mtumishi wa Mungu, mimi ni mchungaji Manegabe Zagabe Emmanuel. Ninakuwa mume wa mke mmoja na ninakuwa baba wa watoto wa saba. Miongoni mwa watoto wa saba mna wavulana watatu na wasichana wane. Miongoni mwa hao watoto nakuwa sasa na harusi za watoto 4 na wajukuu ninakuwa na watatu.
Asante sana baba.
Asante.
Biblia inasema, Daudi anasema alikuwa kijana na sasa ni mzee, hakuona mwenye haki wa Mungu ameachwa, wala uzao wake ukiombaomba njiani.
Ndiyo.
Ndiyo mzee, na wewe umekuwa mzee, unaweza kuambia dunia nini? Karibu sana.
Asante, nashukuru kwa hiyo swali. Mambo ya kuambia dunia, niseme nalikamilisha lile neno. Tangu niko kijana hadi nimekuwa kwa umwaka, sijaona mwenye haki akiomba omba au watoto wake wakihangaika. Ninakuwa mmoja mwa hao ambao wanaishi neno hilo la Mungu. Katika ujana wangu nimekuwa kijana ambaye kwa ukawaida wa maisha yangu nimetulia sana. Na katika kutulia kwangu Mungu amenijalia neema kuishi na wazazi wangu wote wawili na wakimwamini Mungu. Bado sasa nina mama mzazi, lakini baba yangu mzazi amehamishwa kwa mwaka wa 2011. Umeelewa ya kwamba nilipata muda wa kuishi naye katika ujana wangu, na neema kubwa nimepata, wote wawili walikuwa Wakristo. Na katika kuwa Wakristo wamenifunza njia ya Mungu. Na katika kunifunza njia ya Mungu nilipata neema pia ya kunyenyekea kwao na kutulia kwao na mbele za Mungu pia. Na katika hiyo maisha yetu hayakuwa ya juu, hapana. Yalikuwa maisha, wazazi wangu walikuwa kwa hiyo tunaita class bus, yaani chini mavumbini. Lakini sasa katika hiyo Mungu katurizikisha katika yale yaliyofaa kila leo. Ni kweli kama maisha yanaweza kuwa na mambo mengine mazito na magumu, lakini kwa ujumla nasema Mungu ametubariki katika maisha ya ujana wangu. Na hapo katika kutubariki ndani yangu pia akaweka moyo wa kurizika.
Kuridhika na hali ambayo tuliishi, kwa maana tulipata kile ambacho kilichotufaa. Kwa njia ya wazazi nasema kwamba hata hao wao wangesema kama Daudi alivyosema, tangu niko mzee, tangu niko kijana na sasa nimekuwa mzee, sikiona mwenye haki akiacha au watoto wao wakiombaomba mikate barabarani.
Hawakuona mwenye haki akiachwa, wakiombaomba mikate barabarani.
Hiyo nimeishi na wazazi wangu pia, na leo hii mama mzazi nafikiri ana ushuhuda kunihusu mimi. Kwa habari ya maisha yangu, ninaweza kusema ya kwamba nimeliishi hilo neno. Nimeliishi hilo neno kwa ufupi sana. Kabla sijawa mtumishi wa Mungu, nimesoma shule, na katika kusoma shule kwa university nimemaliza shule, na mimi nilikuwa katika domain ya science commerciale, yaani finance. Ni hiyo nililenga sana na ni hiyo nimetembea nayo katika maisha tangu mwaka wa 1885, 85 hadi 1995, kwa maana nimeanza huduma yangu ya uchungaji kwa wakati huo.
85.
Yaani muda wa miaka 10 nimekuwa katika maisha ya kutumika kazi zangu za kazi za ofisini mahali na mahali, na hapo niliona mkono wa Mungu. Nikiwa katika kutulia kijana, nikaona mkono wa Mungu. Na sasa tangu nimeingia katika huduma 1995, mkono wa Bwana haukunipungukia. Nimeuona kwa hatua za maisha, ingawaje shida ambazo mtu anaweza kutana nazo katika wito, katika kazi na katika uongozi, katika shamba la Bwana, lakini Mungu hatupungukie.
Katika shamba la Bwana. Amen.
Asante.
Mchungaji, ni nini ambacho katika maisha yako ambacho ulikutana nacho kikakuumiza moyo sana na kilichukua muda mrefu kutoka ndani ya roho?
Kwa habari ya kwa tawi gani
Habari ya mapito tu ya utumishi, mapito ya utumishi katika shamba la Bwana.
katika shamba la Bwana, kitu kizito nimekutana nacho ni wito wangu
Wito wako.
nilipoitwa na Mungu. Nilipoitwa na Mungu nilikuwa bado kijana kama wa miaka 34, 34, 34, ndio nimeitwa na Mungu. Na kwa miaka hiyo ukitazama vizuri, ulikuwa mwaka ambao bado mtu yuko anatafuta maisha.
Kweli.
Mtu yuko anatafuta maisha na kufikiria itakuwaje kesho, nami nione nimekuwa mtu mzima na kadhalika. Katika kuitwa kwangu nimekutanana na jambo ambalo lilikuwa nzito na ambalo liliniweka katika wakati mgumu kabisa.
Wakati mgumu
Kwa sababu gani? Wakati ule nimeitwa, nilikuwa kanisani na nilikuwa na viongozi wa kanisa, na miongoni mwa viongozi wa kanisa kulikuwa viongozi wawili ambao kila mmoja wao alikuwa analenga kwamba awe mchungaji wa hilo kanisa.
angepata nafasi hiyo.
Mimi sikujua kitu, na katika wao kulenga, kumbe Mungu alikuwa na makusudi mengine.
Aha.
Na katika kuwa na makusudi mengine, ikafika katika uamuzi wa Mungu mwenyewe kwamba anishote mimi kidole badala yao viongozi wote wawili waliotarajiwa na waliotazamiwa. Sasa mmoja miongoni mwa wale viongozi Na ambaye ndiye alikuwa na funguo, yani alikuwa pasteur responsable wa chapelle. Kwa hiyo wakati ilikuwa bado kama kijiji, kama centre huku kwetu kwa CEPAC, na ilikuwa bado haijakuwa kanisa ya mahali, na ilibidi sasa igeuzwe kanisa la mahali na ipatwe mchungaji. Katika kile kipindi cha chapelle na centre kulikuwa kiongozi ambaye alikuwa na ufunguo, ingawaje mwenzake naye alikuwa pembeni yake, ambaye alitaka kwamba yeye ndiye naye aongozi. Huyu aliyekuwa na funguo alikuwa mwalimu wangu wa darasa la pili primary. Huyo ambaye alikuwa kiongozi akanichukua mimi wakati nilifika pale kukuwa kama mshirika, na nikaendelea. Alipofikiria nani anaweza kumsaidia kwa kazi, akanichukua mimi niwe secretaire comptable wake. Sijui kama unaelewa lile jambo, katibu na mweka hazina wake.
Katibu na mweka hazina wake.
Lakini pia pamoja na hiyo, kwa kweli kwa umri alikuwa baba mzazi. Alafu naelewa pale ilikuwa ni kipindi kigumu na kizito katika maisha yangu, kuchagua kati ya kuitwa na Mungu na kukubali Mungu au kufanya shughuli au kufanya kuheshimu huyo baba na nikataa yeye wito.
Au kufanya shughuli za kupa kipato.
Sijui kama unanielewa pale. Nikubali niseme sitaki, kwa sababu ninamheshimu huyu baba, mwalimu wangu, tena ni yeye ameniwajiri kama kumsaidia kwa huduma. Itawezekanaje? Hiyo ni kitu cha kwanza. Hiyo ndio tunaita dilemma ambayo nilipata. Alafu hapo ikanigusa sana, ilinibidi nipate maamuzi ambayo yana msimamo wa kweli.
Unashindwa kufanya maamuzi. Sasa ulifanya namna gani kushinda hilo swala?
Neema yangu kubwa, kabla mambo hayo hayajatokea, Mungu alikuwa ameniagiza, amenitumia wajumbe, watu wa Mungu walioanza kunieleza karibuni watu 15 kutoka sehemu tofauti mbalimbali.
Na amekupa maelekezo watu wa Mungu mbalimbali.
Alafu wakati mwingine kabla mimi sijakubali na kabla mambo haya yafika, nikachukua pia nafasi ya kuomba Mungu.
Wow.
Nikaomba Mungu na kujimimina, kwa maana kwa kweli nilijaliwa neema kufuata neno la Bwana na kufuata njia ya maombi sana.
Amen.
Na hapo Mungu akanihakikishia. Nilikuwa nimemuomba ishara na ishara nikaipata, bado ningali kazini. Alafu hilo jambo ndilo limenitisha katika maisha yangu, wito wangu kuwa mtumishi wa Mungu.
Amen.
Kwa njia ile pia umesema habari ya kazi. Kwa miaka hiyo nikubali kuacha kazi zote nilizokuwa nimefanya. Kwa hiyo wakati nilikuwa natumika katika kampuni karibuni tatu, ndiyo bado nina nguvu.
Kampuni tatu.
Nilikuwa ninakwenda asubuhi, ninaenda asubuhi kwa kampuni moja hadi saa 10.
Tena bado kijana, narudi jioni.
Saa 10 ninaondoka ninaenda kwa kampuni nyingine, na nyingine nilikuwa kama kiongozi tu, president wa conseil d'administration. Bado kijana, nina nguvu. Alafu kuacha hiyo kwenda kumtumikia Bwana haikukuwa rahisi.
Baba mchungaji, tunashukuru sana. Mpendo unayetusikiliza, wewe ambaye umekata tamaa, unaona kwamba umechelewa, unaona kwamba hauna mwelekeo, bado Mungu yupo.
Ndio. Ndio.
Mungu aliyekuwa pamoja na mtumishi wake Reverend Manegabe ndio huyu huyu Mungu asiyebadilika ambaye anaweza kuwa pia pamoja na wewe katika kipindi hiki na katika shida zote ambazo unaweza kukutana nazo katika shamba la Bwana. Hivyo usikate tamaa, songa mbele, Mungu atakusaidia.
Amen.
Narudi tena kwa mchungaji. Mchungaji, watumishi wengi wa Mungu wanashuhudia walilala njaa, walikaa kwa nyumba za kupanga, walifukuzwa, waliaibishwa, walitukanwa, walisingiziwa maneno ya uongo, walifanyiwa hivi. Baba, wewe hakuna hata kimoja ambacho kiliwahi kukupata. Naona kama wewe kidogo Mungu alikusaidia, maisha yako hayakuwa mabovu kama ya kwetu sisi ambao tulikuwa mitaani huko.
Nimekuwa sasa na miaka 25 nikiliongoza kanisa. Zaidi ya kuongoza kanisa, Nimejaribu pia kuwa mmoja wa viongozi wa shirika letu la CEPAC.
Wakubwa.
Kusemea ukweli, nilipoitwa, kusemea ukweli niseme mambo kama haya ambayo umeyataja ni kama kwa mengi Mungu ameniepusha.
Mengi Mungu amekuepusha.
Kwa mengi Mungu ameniepusha. Na niseme kwa mfano, nilipoitwa na Mungu kwenye kampuni nilikuwa ninatumika, wakanilipa decompte final.
Wow.
Kwa sababu nilikuwa naomba Mungu na nilitaka sana nipate maelekezo yake. Ilikuwa pesa ya kutosha kabisa.
Oho.
Na Mungu amenijalia neema katika ujana wangu. Nilipata nafasi ya kuishi parcel, bado ningali msimbi, bado ningali célibataire, sijaoa.
Kiwanja. Ah, ungali ya mseja. Ndio.
Na hiyo nimepanga mwaka moja tu, bado sijaitwa na Mungu.
Aha.
Nilipooa tukajenga kwenye kiwanja chetu,
Aha.
lakini kwa udhaifu sana. Sasa Mungu aliponiita na hizo pesa nilizozipata, akanipatia mwelekezo. Hizo pesa zote tengeneza makao yako vizuri na tengeneza nyumba yako vizuri, mimi ninaenda kukupatia kazi nzuri sana.
Wow.
Aliponieleza hivyo, kwa kweli nikachukua pesa. Kwa hiyo wakati ilikuwa ni madola za kutosha, karibuni 6,000 ya dola.
Ya dola.
Kwa hiyo wakati ya 1995 ilikuwa pesa nyingi. Nikachukua hizo pesa, nikaweka kunyumba, nikaweka vitu vingine vya kufanya nyumbani. Niko ninatarajia nitapata kazi nzuri sana.
Yaani maisha yakabadilika. Kubwa zaidi.
Bado hajanikamilishia ni kazi gani. Nikafanya hivyo, na katika kufanya hivyo, katika kuomba, akaja kunikamilishia kama ni habari ya kazi yake.
Kazi ya Mungu.
Ndiyo kazi nzuri sana. Na hapo Mungu ameniepusha na habari za kupanga.
Na habari za kuombaomba.
Mungu ameniepusha na habari za njaa. Mungu ameniepusha na habari za kuombaomba. Mungu ameniepusha kwa kweli kwa habari za kusema kunenewa mabaya.
Sifa ni zake.
Hiyo ni chakula chetu cha kila siku.
Hiyo ni parfait.
Hiyo ni chakula chetu cha kila siku na ni mafuta kama vile unasema parfum. Hiyo haitikisi.
Haitikisi.
Ya muhimu kama unakuwa mwenye haki na unabaki katika kweli yatosha.
Amen. Mzee wangu, kweli tumejifunza mambo mengi. Kumbe kuna wengine Mungu anaweza kuwaita na wakiwa na maisha yao tayari. Wako walioitwa tayari wana maisha yao, hawamtumikii Mungu kuja kutafuta kipato.
Kabisa kabisa.
Hapana, wanamtumikia Mungu kutimiza malengo ya wito wao. Na hili ni jambo ambalo linatutia moyo sana.
Ndio.
Sasa baba mchungaji, unapoona watumishi wengine, kuna watumishi wengine ambao wameitwa na hali ya maisha ni ngumu.
Ndio.
Kula ni shida, kulala ni shida, watoto hawasomi, maisha ni magumu, kuvaa shida, kutumika kwa shida, ni machozi kila siku, ni kulia.
Ndio.
Watumishi wa namna hiyo pia wapo.
Wapo kabisa.
Alafu sasa hivi kumetokea mahubiri yale ya kuonyesha kwamba tukiwa na Yesu tumefanikiwa, tumetajirika, tukiwa na Yesu mambo yako salama, tukiwa na Yesu ni amina. Baba, unasema namna gani kuhusu hilo? Je, ni kweli mtu wa Mungu anaweza teseka akose hata chakula ya kula?
Mafanikio yetu makubwa kwangu mimi nafikiri ni neema ya Mungu yatosha.
Sio kwamba unasema hivyo kwa sababu wewe kidogo Mungu alikupendelea.
Hapana, sio kwa sababu Mungu alinipendelea, lakini katika Biblia tuna watumishi wa Mungu waliopitia nyakati nzito katika maisha yao. Watu kama Daudi.
Walikuwa vijana lakini walitatizwa sana katika kuwindwa kiasi ya kuuawa. Lakini tukiangalia Paulo alikuwa mtumishi ambaye mwenyewe anasema nilijifunza, nilijua kulala njaa, nilijua kushiba, nilijua na hiyo na hiyo. Yaani nataka kusema kwamba habari za mafanikio hutegemea na vile mtu analipatia maana yenyewe ya mafanikio, sio jukumu
Aha. Sio jukumu la Mungu. Ni jukumu la Mungu au ni jukumu la mtu kujituma kufanya kazi? Maana kuna wengine wamebaki kwenye vyumba vya maombi, hawana muda wa kufanya kazi, wanabaki wakisubiri watapokea kutoka kwa Bwana.
Mungu. Mimi nafikiri inategemea na wito kama vile Mungu alivyoita mtu.
Wa Aha.
Ninaamini kuna watu wameitwa katika maisha yao bila kufanya kazi ingine, na wanaishi kwa neema ya Mungu kama ni Mungu amewaita kweli.
Na wanaishi, wanasomesha watoto ya Mungu. Aha.
Kwa sababu kama Mungu ameita, hujishughulisha.
Aha.
Nasema iko pourvoyeur. Ni Mungu anayejaza mahitaji ya yule ambaye ameita.
Baba mchungaji.
Wakati mimi niliitwa, hizo kazi zote zikafa.
Ndio.
Wakanitia kwenye condition niache kazi zote na niende kwenye shule la Biblia. Na nikafanya miaka 5. Kanisa ilikuwa kiuchumi chini sana. Lakini hata hivyo nilifanya, ilikuwa miaka 5 kwa licence, lakini kuona shida ya siasa kwa inji tukafanya miaka 7 kwa sababu ilikuwa maane elastique.
Kipindi cha matatizo.
Yaani mwaka ulikuwa unaongezewa moja kwa moja kutokana na matatizo ya vita na kadhalika.
Kutokana na matatizo ya kivita ya mara kwa mara.
Alafu kwa hiyo miaka 7 ingawaje sikuwa tena na hiyo makazi yote na mapato, lakini Mungu aliyeniita ajazaye mahitaji.
Lakini ulikuwa umeshatengeneza msingi ulikuwa imara.
Sindi nakubali hiyo ni kweli.
Msingi ulikuwa imara, tayari una jina kubwa, tayari ulikuwa na cheo kubwa, tayari una heshima kubwa. Hata kama ungeteseka, unajua mateso ya mtu mwenye aliwahi pitia juu na mwingine ambaye ndo anatoka chini haiwezi kuwa sawa sawa.
Haya, nakubali.
Amina baba.
Lakini sasa jibu langu ni kwamba kwa wale walioitwa na Mungu kweli kweli, na Mungu amewaagiza hakuna kazi nyingine, isiwe akili za mtu mwenyewe, lakini iwe neno la Mungu. Mungu hushughulika. Mungu hushughulika. Lakini sasa kuna wengine ambao katika hali zao za wito na kazi ya Mungu wanaingia katika hiyo ya kufikiri hawatatumika tena na wategemee kuifanya kazi. Hapo wanaenda kabisa, wanaenda kombo. Nafikiri watu kama hao, asiyefanya kazi na asili.
Asiyefanya kazi asile. Baba mchungaji, umezungumzwa na mke mmoja na mmekaa kwa ndoa kwa miaka mingapi?
Tumekaa kwa ndoa sasa, nakuwa kwa mwaka wa 32, 32. Okay, ndio 32.
32. Okay, na unaweza kusema huyu mama amekusaidia nini ambacho unaweza kukiri mbele ya dunia kwamba huyu mama amenisaidia au hajakusaidia kitu chochote katika utumishi? Karibu mchungaji.
Asante. Unajua nilikuambia ya kwamba Mungu amenijalia neema tangu maisha yangu ya ujana, nimetembea na maisha ya maombi.
Maisha maombi.
Ndiyo. Na nilipokuwa kwa somo la sita la msingi, darasa la sita la msingi, nikasikia tu ndani ya moyo wangu kwamba nianze ombea yule atakayekuwa mke wa maisha yangu.
Darasa la sita. Darasa la sita.
Darasa la sita la msingi,
Bila shaka ulikuwa na miaka 11, 12.
11, 12 hivi, nikaanza kusikia kwamba nianze kuombea yule atakayekuwa mke wa maisha yangu.
Yes. Yale mawazo uliyatoa wapi? Kuna mtu alikuambia au yalitoka ndani ya akili yako peke yako?
Hapana, ndani ya akili yangu peke yangu.
Wow.
Sikusukumwa na mtu wala nini, lakini wakati niko ninaomba ninasikia hiyo. Nilipofanya diploma yangu ya graduate 1984, degree ya kwanza kwa Kisangani en sciences commerciales.
Degree ya kwanza.
Ukisoma kitabu changu, ninabariki yule atakayekuwa mke wangu na mtoto na mama wa watoto wangu kabla sijaoa.
Ha? Wow.
Na sasa Mungu amenipa naye.
Amekupa furaha ya moyo wako
Unaelewa, kama ikiwa nilimwombea tangu darasa la 6 la msingi na miaka yote hadi hivyo nilikuja kumpata, amekuwa faraja na burudiko, lakini zaidi msaidizi afaaye kwa kazi wa Mungu.
kwa kazi ya Mungu. Wow.
Huyo mke wangu kabla mimi sijaitwa, yeye ndiye alikuwa mama kiongozi wa wamama kwa lile lile kanisa.
Alikutangulia katika huduma na katika madaraka na katika cheo.
Alinitangulia katika huduma na katika madaraka, si ndio baba?
Kwa hiyo unaweza kumheshimu, ni mama wa kiroho.
Oh, nampa heshima sana, na kama atakaponisikia aelewe ya kwamba nampenda na kumheshimu kabisa.
Atafurahi. Amen.
Ndio.
Unadhani kwamba katika uongozi wako mama alikuwa kiungo muhimu katika kushauri ili ufanye vizuri?
Oh, hakuna furaha nyingine kama mama afaaye, anayemcha Mungu na ambaye ana vipawa.
Aha.
Ana vipawa, ana karama za Mungu ndani yake.
Vipawa.
Unajua akina mama walio wengi wanakuwa na ile tunaita sixième sense, katika hisia ya sita, hisia kali.
Hisia kali. Sio hisia sita.
Basi Kiswahili hiki baba ni si rahisi eh?
Hisia sita. Sixième sens.
Anakuwa na sixième sense, hisia Sasa hiyo hisia ikitakasika katika damu ya Yesu na Roho Mtakatifu anaiongoza, utajiri mkubwa katika familia na katika huduma na katika kazi ya Mungu.
Anakuwa na hisia kali. Wow.
Na ninaamini Mungu amemfanya hivyo huyo mama katika huduma na kazi, amekuwa mshauri wa pekee.
Asante baba, wewe ni mhubiri wa habari njema na ni msomi mkubwa. Umesoma mambo ya uchumi, lakini pia umesoma mambo ya Biblia na umepita vyuo mbalimbali, na nadhani sasa hivi unaandaa kupokea shahada yako ya PhD ya theology.
Ndio. Ndio.
Unasema nini kuhusu watumishi na wachungaji wale ambao hawakusoma chuo cha Biblia? Je, ni sahihi kutumikia Mungu katika ngazi ya kichungaji bila kupita katika chuo cha Biblia?
Inawezekana.
Inawezekana.
Inawezekana, lakini nafikiri neno la Mungu linatueleza katika Petro wa kwanza sura 2 mstari tangu 11 hadi 15 na kushuka hivyo, zaidi ya imani ongeza maarifa.
Au-dessus de la vertu, il faut ajouter la connaissance.
Aya. Na ninaamini ya kwamba kwa wale ambao wanafanya huduma ya uchungaji bila kusoma, hatuwahukumu.
Biblia.
Biblia bila kusoma hatuwahukumu. Lakini nafikiri wanafaa, lakini wangefaa tena sana ikiwa watasoma Biblia au watasoma theology, itakuwa vizuri sana na itakuwa faida kwa kanisa.
Baba, unajisikiaje wewe kama msomi wa theology katika stashahada ya PhD kuhubiriwa na mtu ambaye hakusoma chuo cha Biblia na anapofika pale mbele anaongea ongea anaongea ongea? Kwa nafasi yako unajisikia nini moyoni mwako? Ile huzuni unayojisikia au unajisikiaje kwa wakati ule?
Ndiyo, kwa wakati ule mara nalenga mambo mawili.
Mambo mawili.
Ndiyo. Kujisikia kwangu, ninajua kama Mungu anasemaka na anatumia kila, naamini sauti ya Mungu.
Aha, unaamini sauti ya Mungu.
Hiyo ni mwanzo, ni kwanza. Yaani mtu anaweza kusema, anasema mengi, lakini ndani ya hayo ambayo alisema kutakuwa kapwente ambako Mungu anasema na mimi kwa hiyo wakati.
Kutakuwa kapwenti ni Mungu.
Ingawaje hali yake ya kimaarifa, hata kama hakusoma, lakini kama ni mtumishi wa Mungu kweli kweli, yeye anakuwa chombo ambacho Mungu atapitia ili anipe neno la siku.
Asante.
Ila zaidi ya hiyo sasa, hapo ndipo kunaingia maarifa. Ni vizuri kama mtu anaposikiliza mtumishi wa Mungu ambaye yuko anatoa neno na apokee maarifa zaidi ya neno, kumuongezea kitu ambacho kitakuwa kimefaa pia.
Maarifa ya kumwongezea kitu. Aha. Baba mchungaji, asante sana, nafurahi sana Na jambo lingine la karibia tunaanza kumalizia kipindi chetu.
Ndiyo.
Wasomi wengi wanakuwa na kiburi, kiburi cha elimu,
Ndiyo.
na wewe ile unalimanage namna gani? Una stashahada nyingi, una stashahada za uchumi, una za theology, umekuwa kiongozi mkubwa katika dhehebu la letu la Jumuiya ya Makanisa ya Kipentekoste hapa Kongo, na majukumu mengine, mama ni profesa wa chuo kikuu na vingine. Unashindaje kiburi? Unashindaje hiyo hali ya kuona kwamba Mungu alishakubariki, alishakuweka juu? Sasa unashindaje hiyo hali?
Siri ni moja.
Siri ni moja:
Siri ni moja. Ni maisha ya maombi, maisha ya recueillement, yaani maisha ya kutulia mbele za Mungu, na mtu anaondoa nguvu zote. Kuna kuwa ile tunaita le cœur brisé, moyo unaopondeka, moyo uliovunjika.
pondeka, moyo uliovunjika
Huo moyo haupatikani isipokuwa kwa maombi na neno. Na wakati moyo unavunjika, kiburi chochote kinaweza kutokana na jambo lolote, shule, utajiri na kadhalika, inatoweka.
kinavunjika. Baba mchungaji, kwa kumaliza, hivyo nini ndio Mungu akishuka hapa Bukavu leo anakuambia mwanangu, mwanangu, mwanangu Reverend Manegabe, nikufanyie nini?
Asante.
Nini kingine unahitaji kwa Mungu kwa leo?
Kwa leo, tangu mwaka wa 2018 Mungu ameweka maono ndani yetu kwa ajili ya kanisa, na hayo maono ni injili ulimwenguni mote.
Wow. Hicho ndio unachohitaji tu,
Hapa sasa nataka kuona Mungu
akiokoa watu.
akiokoa watu walio katika bara zote tano: Afrika, Amerika, Asia, Europe, Oceania, na wale ambao na kuruhusu kwamba kanisa la Bwana ambalo Mungu ametujalia kuongoza lipate neema ya kupeleka uvumi wa uamsho sasa, kwa maana imefika. Hii coronavirus, nimeona video moja ambayo imeonyesha namna gani wa India wako wanachukua miungu yao na wanatupa baharini, kwa sababu hiyo miungu haikuwasaidia kwa coronavirus, na wanatangaza kwamba neno la Mungu, Biblia, ndiyo inaweza.
Haiwezi. Wow.
Na sasa ni njia na uvumi mkubwa wa uamsho unaenda kuja. Apitie nani? Anipitie mimi na kundi ninaongoza, na akupitie wewe mtumishi wa Bwana na wote walio na mzigo kama huo.
Asante mchungaji.
Asante.
Mchungaji, umejenga kanisa kubwa Bukavu. Ni kanisa kubwa, ni miongoni mwa makanisa makubwa katika mji wa Bukavu ambayo unasimamia kama mchungaji kiongozi na kama mbeba maono.
Ndiyo. Ndiyo.
Ulipata msaada kutoka Ulaya?
La hasha.
Hapana, hata dola moja.
Hata dola moja. Ndiyo. Kwa ufupi tunajenga na devise, sijue devise mkiswahili nitasema nini?
Michango midogo midogo.
Tuna devise yetu tunasema haba na haba hujaza kibaba.
Okay, devise kwa Kiswahili ni tunaweza kuita kwa neno la Kiswahili ninalikosa kidogo.
Ni kama neno kubwa.
Ninalikosa kidogo pale.
Ni kama jambo linalopeleka maono yetu ya ujenzi. Haba na haba hujaza kibaba. Yaani hao hao washirika, ingawaje wako kiango cha chini kiuchumi, lakini ile kidogo ulionayo na mimi tajiri nilio na kubwa, yote tuchange ijenge jengo la Bwana.
Kiuchumi laki.
Haba na haba hujaza kibaba.
Wapendwa watumishi wa Mungu mnaotusikiza katika kipindi chetu cha Shambani mwa Bwana, tumejifunza mambo mengi sana kwa Reverend Manegabe Zagabe, na mimi binafsi yangu najisikia kubarikiwa sana. Ushuhuda wake ni ushuhuda wa kusisimua, ushuhuda wa kutia moyo, na hasa jambo kubwa, ameshinda kiburi. Watumishi wengi wa Mungu wameanguka katika mambo matatu: kiburi, zinaa na kutaka sifa. Lakini mtumishi huyu Mungu amempa neema ya pekee, ameshinda hivyo vitu vyote. Amejenga kanisa kubwa sana katika mji wa Bukavu, Lakini bado yeye ameshuka na kunyenyekea, na sifa zote na utukufu wote anamrudishia Mungu. Na mimi binafsi nimebarikiwa. Mtumishi, tunakupa dakika kama 2-3 utupatie neno la Mungu. Hatuwezi maliza kipindi bila kusoma neno la Mungu. Tupatie neno fupi la dakika 2-3, usalimie watu na tupatie neno la kutuimarisha na la kuimarisha pia watumishi wengine wa Mungu ambao katika shamba la Bwana.
Aha. Asante, nashukuru sana mchungaji wangu Bishop Ezra kwa neno ambalo umeruhusu kwamba tunaweza kuyasoma. Ninakuwa na mashairi labda niseme tatu tu ambayo ninaweza kusoma, ila kama waandishi wangu wasikilizaji wetu wanaweza tu kuandika. Ni Wakorinto wa kwanza sura 15 na mstari wa 10. Wakorinto wa kwanza sura 15 na mstari wa 10. Neno la Bwana linasema, kwa neema ya Mungu niko jinsi nilivyo, na kwa neema hiyo ambayo nimepewa na Mungu siipewi kwa bure. Zaidi ya hiyo naongeza Wakorinto ule ule hiyo hiyo mstari wa 58 ambayo inasema, wapendwa, tuimarike, tusitikisike, bali tumtumikie Mungu vizuri zaidi na zaidi. Tuifanye kazi ya Mungu tukijua ya kwamba kazi yetu si bure katika Bwana.
Amen. Amen.
Na nimalize kusema na Wakorinto huo wa kwanza sura 9 mstari wa 27 ambao nasema kama Paulo, na mimi pia nautesa mwili wangu na kuusulubisha, ili nisije niwahubiri wengine na baadaye nikabaki.
Usulubisha.
Aniwezeshe na awezeshe msikilizaji wangu na sisi sote ambao safari yetu ni kwenda mbinguni. Huko ndiko tunalenga. Bwana atubariki. Amen.
Oh, ya. Maneno mazito, maneno mazito, maneno mazito. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen, amen.
Bila shaka naamini watazamaji wetu wanabarikiwa pia. Hebu mchungaji umsalimie mtu mmoja tu ambaye unamheshimu katika Bukavu kuliko watu wote. Mtu mmoja ambaye yeye ndio the top. Tunajua Mungu ni namba moja na hana mpinzani. Msalimie mtu mmoja tu hapa Bukavu.
Hata kwa mwingine kama mke wangu, na kusalimu mke wangu katika jina la Yesu, na familia lote tuko mtu mmoja.
Basi. Aha. Amen. Amen.
Yatosha kweli.
Ongeza wa pili.
Nasalimu viongozi wote wa CEPAC na wachungaji wa makanisa mama wote wa CEPAC, ninawasalimu katika jina la Yesu.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Asante sana, na Mungu akupe maisha marefu.
Amina.
Mungu akuwezeshe katika utumishi wako, na Mungu abariki kanisa la CEPAC Philadelphia Mukukwe.
Asante.
Hata mimi nilipokuwa pale nilijisikia kufurahi na niliona ni kanisa kweli la tofauti sana, na nilifurahia sana uongozi wako, leadership yako, lakini pia nilifurahia baraza lako, nilifurahia pia kwaya zetu, nilifurahia Wakristo.
Ndiyo. Asante. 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 Ndiyo.
Mungu abariki sana.
Asante kwa neema ya Mungu.
Asante.
Ndiyo.
Wapendwa, basi tunaweza kukuruhusu wage.
Wapendwa, tunashukuru kwa kutufuata, na katika kuwaaga sote tusimame na tuangaze, tuingie na tufanye kazi shambani mwa Bwana. Bwana atubariki.
Na mimi pia nawaaga wapendwa watazamaji wetu, nimekuwa na furaha sana kwa kipindi hiki cha Shambani mwa Bwana, kipindi ambacho tunakusanya watumishi kutoka pande nne za dunia kutupatia shuhuda zao, namna gani walikutana na Mungu, namna gani wametembea na Mungu, namna gani wanaishi na Mungu na nini wanaweza fundisha wengine kupitia maisha yao ya kawaida. Na leo tumebarikiwa sana sana sana. Sijui baba, inawezekana utupatie namba ya simu kwa yeyote ambaye anaweza kukusalimia au yeyote ambaye anahitaji maombi au ushauri, jambo lolote lile.
Oh, ndiyo. Asante. Asante.
Karibu.
Kabla sijaleta namba ya simu, tafadhali nilete shukurani kwa Bishop Ezra kwa kuwepo hapa kwetu Bukavu Katika kipindi cha confinement, lakini ni ajabu yuko shambani mwa Bwana.
Amen. Ndiyo. Amen.
Amekuwa baraka kwetu kwa wiki nzima ambayo amefanya kwa kanisa letu la mahali, na kwa ajili ya huo uvutio wa Roho Mtakatifu umefanya kwamba hata sasa tusikie kwamba ni mmoja wa kiungo cha Kristo katika kazi ya Bwana. Nashukuru.
Asante baba.
Namba ni alama ya kuongeza kujumlisha 243 85 34
Ya kujumlisha 243 85 34
89 0 83.
89 0 83.
Asante.
Tunaweza kumpata mchungaji, yuko masaa 24 kuombea watu wenye shida mbalimbali. Ukiwa na shida ya ndoa, ukiwa na shida ya uchumi, yeye ni mshauri wa kiuchumi, ni mshauri wa kiroho, ni mshauri wa kijamii, ni baba, ni mtu mzima, ni babu, ana watoto, ana wajukuu. Kwa hiyo Mungu anamtumia. Ukihitaji ushauri, ukihitaji kumtumia zawadi, ukihitaji kumtumia neno la kumfariji, basi unaweza kutuma kwa namba hiyo ya simu. Nadhani pia ndio namba yake ya WhatsApp ambapo anapatikana popote duniani, unaweza kumpata.
Ndiyo.
Basi tunashukuru sana baba mchungaji. Niliona kwamba tu katika kipindi hiki cha lockdown nisikae bila kufanya kazi ya Mungu, na mimi pia nina msongo wa kazi ya Mungu sana katika moyo wangu.
Ndiyo. Amen. Amen. Amen.
Ninaona kama siwezi kuweza kukaa bila kuhubiri. Sasa nikaona hapana, acha niendelee tu kuwa shambani mwa Bwana hata katika njia ya runinga.
Amen. Amen.
Basi wapendwa, Mungu awabariki, tunawatakia kila laheri.
Amen.
Kwa heri.
Kwaherini.
Amen.
Amen.